Mara nyingi huzungumza kupitia neno la Mungu.
The word of God is the primary way he communicates with believers.
Neno la Mungu ndio njia msingi ambayo Mungu huwasiliana na waamini.
2 Timothy chapter 3
Timotheo wa pili sura ya 3
and verse 16.
mstari wa 16.
All scripture is given by the inspiration of God.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
All scripture is given by the inspiration of God.
Kila andiko limetolewa kwa uvuvio wa Mungu.
As you study scriptures, the Holy Spirit will illuminate its meaning
Unaposoma maandiko, Roho Mtakatifu huachilia uvuvio
and give you personal guidance.
huachilia uvuvio wa kuelewa andiko na kukuongoza.
Psalms 119 verse 105.
Zaburi ya 119 na mstari wa 105.
Your word is a lamp to my feet
Neno lako ni taa ya miguu yangu
and a light to my path.
na mwanga wa njia zangu.
So the word of God can guide you, can show you the way.
Kwa neno la Mungu inaweza kukuongoza, inaweza kuonyesha njia.
As you read the word of God, as you meditate the word of God, soon you'll be getting some revelations
Unaposoma neno la Mungu, unapotafakari neno la Mungu, mara utaanza kupata mafunuo
that resonate with your situation.
ambayo yatazungumza na hali yako.
Which number now? 6 or 7?
Namba ngapi sasa?
Number 6.
Namba 6.
Develop a quiet spirit.
Jenga roho yenye utulivu.
Develop a quiet spirit.
Jenga roho yenye utulivu.
Listening to the Holy Spirit requires intentional quietness.
Kumsikiliza Roho Mtakatifu inahitaji utulivu wenye utulivu mahususi.
Requires prayer and meditation.
Inahitaji maombi na kutafakari.
When you are rowdy,
Unavokuwa ni mtu ambao una mambo mengi, unavokuwa ni mtu ambao umezungukwa na makelele, huwezi kumsikia Mungu.
when you are noisy, you cannot hear God. Psalms 46:10.
Zaburi 46:10.
Be still and know that I am God.
Zaburi 46:10 inasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu.
Be still.
Uwe na amani.
Be quiet.
Uwe na utulivu.
And know.
Na ujue.
Why?
Kwa nini?
Because God speaks in a gentle whisper.
Kwa sababu Mungu huzungumza katika sauti ya kunong'oneza.
1 Kings chapter 19 verse 12.
Wafalme wa kwanza sura ya 12.
1 Kings 19:12.
Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa 12.
God was not in the wind. God was not in the earthquake. God was not in fire. His voice was small, still voice. Lead to them.
Wafalme wa kwanza sura ya 10, Wafalme wa pili sura ya 19.
1 Kings 19:12.
Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa 12. Inasema, na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu.
It was not in the earthquake.
Hakuwa katika tetemeko.
It was not in the wind.
Hakuwa katika upepo.
It was not in the fire.
Hakuwa katika moto.
His voice was still and small.
Alikuwa katika sauti ndogo ya utulivu.
When you are a noise maker,
Unavyokuwa mpiga kelele, huwezi kumsikia Mungu.
you cannot hear God. You are quarreling in the house.
Una makelele nyumbani, una mapigano.
No peace in the house.
Hakuna amani nyumbani.
You will never hear God.
Huwezi kumsikia Mungu kamwe.
There are a lot of people who seem to be quiet, but inside they have a lot of noise.
Kuna watu wengi ambao wanaonekana watulivu, lakini ndani kuna makelele mengi.
That you look quiet.
Kwamba unaonekana ni mpole.
This man is too quiet. Oh.
Huyu bwana ni mpole sana.
He doesn't talk.
Hazungumzi.
It's a lie.
Ni uongo.
Inside he's talking.
Ndani anaongea.
He is complaining.
Analalamika.
He is murmuring.
Ananungunika.
Inside.
Ndani.
Most of the quiet people,
Mara nyingi watu wapole, hawajatulia ndani.
they are not quiet inside. So we are not talking this quietness of outside.
Kwa hiyo hatuzungumzi huu utulivu wa nje.
We are talking quietness of inside.
Tunazungumza ule utulivu wa ndani.
You may be a talker, but you know how to maintain inner peace.
Unaweza kuwa ni mzungumzaji sana, Lakini unajua namna ya kutunza ile amani ya ndani.
Hello?
Hello?
You can hear God in the midst of chaos.
Unaweza kumsikia Mungu katikati ya matatizo.
There's noise everywhere.
Kuna makelele kila sehemu.
But as long as inside you are quiet,
Lakini kama ndani yako kuna utulivu, unaye amani ndani, hakuna malalamiko, hakuna manunguniko, hakuna mashindano, utamsikia.
you have peace, no complaining, no murmuring, no argument, you will hear him. This morning, I command heaven to open
Asubuhi ya leo naamuru mbingu zifunguke ili uweze kumsikia Mungu katika jina la Yesu.
for you to hear him in the name of Jesus. Number 8,
Ya 8,
pray for guidance.
omba kwa ajili ya uongozi wa kimungu.
Ask the Holy Spirit to lead you
Muombe Roho Mtakatifu akuongoze
and reveal God's will in your life.
na kufunua mpango wa Mungu kwenye maisha yako.
Jeremiah 33,
Yeremia sura ya 33 mstari wa 3.
verse 3. Call unto me, and I will answer you, and I will show you.
Niiteni nami nitaitikia, nami nitaonyesha.
John 16,
Yohana 16 mstari wa 13.
verse 13. When the Spirit of truth is come,
Yule Roho wa kweli atakapokuja
he will guide you into all truth,
ataongoza katika kweli yote,
and he will show you things to come.
naye atawaonyesha mambo yajayo.
Call unto me, and I will answer, and I will show.
Niiteni nami nitawajibu, nami nitaonyesha.
When the Spirit of God is come, he will guide and he will show.
Roho wa Mungu atakapokuja ataongoza na kuonyesha.
So there are some things God is showing
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anaonyesha unapokuwa unaomba,
when you are praying, particularly prayer of inquiry.
hasa yale maombi ya kuuliza,
Father, what shall I do concerning this situation?
Baba nifanye nini kuhusiana na hali hii?
What are you saying?
Unasema nini?
As you are praying, He is showing you some things.
Unavyoomba anakuonyesha vitu,
He is revealing some truth.
anafunua kweli.
Ideas begin to flow.
Mawazo ya kimungu yanaanza kuja kwako unavyoomba.
As you pray, look at what is going on in your head.
Angalia nini kinaendelea kichwani mwako.
You know, God is speaking, but many people don't know.
Unajua Mungu anazungumza sana, lakini watu wengi hawajui.
You are praying, all of a sudden, as you pray, some kind of thoughts begins to run in your mind.
Unaomba, mara unavyoomba kuna wazo linakuja kwenye kichwa chako.
That could be the voice of God.
Hii inaweza kuwa sauti ya Mungu, lakini watu wengi hawajui.
But many people don't know. They are waiting for audible voice.
Wanasubiri sauti ya kusikika kabisa.
God does not talk often by audible voice.
Mungu mara nyingi hazungumzi kwa sauti ya moja kwa moja.
Infrequently, he will talk loudly.
Ataongea kwa utulivu.
Infrequently, he will talk loudly.
Yeah, okay. Mara chache ataongea kwa sauti kuu,
But oftentimes than not,
lakini mara nyingi hapana.
small still voice.
Sauti ndogo ya upole inakuja, inaweza kuja kama inaweza kuwa ni wazo.
It could be an idea. When I'm praying, Maruka Shika Taragasa Kata Ramando, all of a sudden, scripture comes.
Unaomba, wakati unaomba mara unasikia kuna wazo limekuja kichwani mwako.
I collect something.
Nachukua kitu fulani, naanza kuandika, naanza kuandika.
I begin to write. I begin to write. Recently, I was praying in the night.
Hivi karibuni nilikuwa naomba usiku.
And as I was praying, he came to me.
Nilipokuwa naomba, akaja kwangu,
He began to put this stuff
akaanza kuweka hivi vitu
powerfully
katika namna bora zaidi kwa sentensi moja.
in a single sentence. I had many sentences before concerning this calling.
Nilikuwa na sentensi nyingi kuhusiana na huu wito.
But now I have one beautiful sentence.
Sasa hivi nina sentensi moja nzuri.
Listen to me.
Nisikilize.
Concerning his calling upon your life,
Kuhusiana na wito wake kwenye maisha yako.
he won't talk once.
Hatazungumza mara moja.
He will continue to talk and to talk and to talk.
Ataendelea kuzungumza na kuzungumza na kuzungumza.
The first talking
Mazungumzo ya kwanza yanaweza kuwa ni ya kisayansi, kwa sababu wewe ni mwanasayansi.
could be scientific because you are scientists. Now the people you are ministering unto are not scientists.
Sasa watu unaohudumia sio wanasayansi.
So you release your calling.
Kwa hiyo
You release your calling the way you received from God,
kwa hiyo utaachilia wito wako kama jinsi ulivyopokea kwa Mungu,
based on your scientific mind.
sawa sawa na akili yako ya kisayansi.
Now the people who receive that calling of yours, they don't have scientific mindset.
Watu wanaopokea ule wito wako hawana ufahamu wa kisayansi, hawatakuelewa.
They won't understand it. Me, if I go to people who are, their level of education is somehow,
Mimi nikienda kwa watu ambao elimu yao kidogo ipo katika namna fulani, wakianza kufundisha neno
when they begin to teach the word, I get a problem understanding.
nashindwa kuelewa wanazungumza nini.
What is this man talking about? But if that person is a graduate, I understand it clearly and straightforwardly.
Lakini kama huyo mtu ni msomi, namuelewa vizuri sana moja kwa moja.
So God always keeps on talking and talking and talking and talking and talking, refining the voice, the first voice.
Mungu siku zote huendelea kuzungumza na kuzungumza na kuzungumza, kuboresha ile sauti ya kwanza ambayo alizungumza na wewe.
So be watchful as you are praying.
Kwa hiyo kuwa mtazamaji unavyoomba, kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini na kuwa makini.
Be watchful. Be watchful. Be sensitive. Be sensitive. Be sensitive. Be sensitive. And be sensitive. You'll catch some things.
Utakamata kitu fulani katika jina la Yesu.
In Jesus' name.